Dozen Selection.
Wale wanafanya maandalizi makubwa sana ya Jua Kali. Nataka tufahamu vitu vingi sana. Kwanza hongera, umeongeza timu kubwa kutoka kwenye Kapuni, vitu vimekuwa vikubwa sana, promotion kubwa.
Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru sana, asante.
Sawa, kutoka kwenye Kapuni umeongeza watu wengi sana. Ni nini ambacho umefanya kuongeza watu wengi hivyo? Unahitaji nini kwenye Jua Kali?
Kutokana na character na story inavyotaka ndio maana watu wameongezeka zaidi ya. Story ndio imesababisha watu wawe wengi zaidi.
Okay, sawa. Jua Kali, why Jua Kali?
Jua kali, jua wewe mwenyewe linakuwakia.
Mako mawili au moja?
Ya jua, yani mtu yote akisema jua kali manake jua likikuwakia likikuchosha, yani it's all about maisha yote tunaoishi ambao kila mtu anaumizwa ndani ya maisha yake.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, natamani kufahamu Jua Kali mtu akitazama anajifunza nini? Kuna vitu gani vikubwa ambavyo atakutana navyo?
Yani ni maisha. Yani kwanza kuna vitu ambavyo watu hawavijui vinaendelea kwenye maisha ya watu wengine. Kwa mtu atajifunza kwamba hii kuna watu kama wanaishi hivi, kuna watu kama wanaishi hivi. Hiyo ndio maana ya jua kali. Yaani jua kali nataka kuonyesha kwamba jinsi gani watu wanavyoishi na kitu ambacho kwenye industry ya Bongo Movie hakuna mtu ambaye amewahi kukifungua hicho kitu.
Okay.
Na ukiangalia episode ya kwanza hapa mtaona kitu ambacho nakiongelea. Yeah.
Okay, sawa.
Okay, so far kwenye Kapuni kulikuwa kuna timu ya watu wengi sana. Jua Kali pia the same, wametoka watu kutoka kwenye Kapuni wamekuja huko, lakini nimeona ni character watatu tu tumewatoa kutoka kwenye Kapuni, tumeona tena kwenye Jua Kali. Wale wengine vipi?
Ya, kwa sababu unajua huwezi kuchukua Kapuni yote ukaweka kwenye jua kali, maana itakuwa ni Kapuni ile ile, ila kibadilika nini story. Kwa lazima watu wapate testi tofauti. Kwa waliotoka kwenye Kapuni kuja kwenye jua kali ni watu ambao ilitokea tu wamebarikiwa kuwepo na character iliwaruhusu, sikuweza kuweka tu character imewaruhusu, ndio maana wamekuwepo. Ya.
Okay, tunamfahamu Lamata ni moja kati ya madirekta wakali sana ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana. Tulianza kuiona Kapuni na Kapuni ni moja kati ya series ambayo ilifanya vizuri sana. Sasa hivi Jua Kali. Still bado kuna directors ambazo wanakuja sasa hivi wanakuchallenge wewe. Labda ni director gani ambaye unamuona na create series kama wewe the way ambavyo unavyofanya kidogo unamuona anafanya vizuri sasa hivi?
Kwa sababu siwezi kusema mimi kila mtu anafanya vizuri, kila mtu ukijaribu unaweza. Yaani kitendo cha kuweka kitu kwenye TV watu wakaangalia wakaelewa ni uwezo. Kwa siwezi kutaja mmoja mmoja. Mimi kila director wa Tanzania namkubali kwa sababu ameweza kusubutu. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema nani namuona nani simuoni ya.
Lamata, tumezoea wasanii wengi na watu wengi wanaofanya casting wanasema kwamba ukiweka wasanii wanaojulikana sana ndo unauza kazi na watu wanaangalia sana. Kwa nini Lamata waga anaamua kuinua vipaji vipya na sura mpya kabisa ambazo hatujawahi kuziona kwenye tamthilia yoyote ile wala movie yoyote?
Kwa sababu watu hawajui kitu kimoja kwamba character, yani story inabeba yenyewe. Yaani nikwambie kitu, sasa hivi hata mimi nikisema nichukue underground watupu wakafanya series, imani story ikiwa tamu lazima mtu ataangalia. Hicho kitu watu hawakijui. Lakini mimi naangalia vitu vyote viwili, naangalia character, story, pia hata nikimchukua underground nikimweka na star anakuwa naye. Ndio maana kila ukiangalia kazi yangu kuanzia Kapuni, Jua Kali, kuna watu mtaona wapya kabisa na watafanya vizuri kuliko watu wa Kongo waliowazoea.
Ni ngumu sana kumanage mastaa wengi kwa wakati mmoja. Una nini so unique kuweza kuwakusanya wale mastaa wote sehemu moja alafu wakakaa sawa?
Nilikuwa tu na userious kwenye management. Ukiwa kwenye management una userious, kila kitu kinawezekana. Kwa sababu hata wao wenyewe nimejisi nilivyotengeneza kampuni yangu ndivyo ambavyo imewezekana mimi kuwa manage. Lakini kampuni yangu ingekuwa tu ya kawaida ieleweki, hamna mtu ambaye ningeweza kufanikisha kufanya naye kazi. Yeah.
Okay. As I can see, Dora ni moja kati ya mastaa ambao wapo kwenye Lamata Village na wanafanya vizuri. Most of the time namuonaga Dora mnamtumia kama ni moja kati ya watu ambao mnawachezesha kwenye zile scene ambazo so touch, na yeye mwenyewe anakuwa hata akiwa kwenye press anaweza kulia. Ni kitu gani ambacho wewe unakiona kwa Dora na kinakuia vigumu sana kipindi ambapo mnapokuwa mnashoot?
Kwanza ndo for the first time Dola, kwanza hii Dola ndo kazi yake ya pili na ndo for the first time anafanya kitu cha kutouch, kumgusa mtu. Na ni kwa sababu ya maisha yake, ni maisha yake halisi. Yaani kitu alichokifanya Dola ndio maisha aliyozaliwa nayo. Kwa lazima ikuumize.
Okay, sawa.
Yeah.
Nataka nifahamu Lamata kwenye uandishi uko vipi? Ni mzuri sana?
Naipenda, yani ndo roho yangu. Uandishi mimi ndo, yani na direct na produce, lakini kwenye kuandika ni best.
Okay. Nini ambacho unaamini kwa kuchanganya wasanii wanaoimba na wanaoigiza? Maana sasa hivi wanaoimba wanawachukua sana. Wanaamini wana nini cha ziada?
Ni character, unajua story kibeba mtu, mfano kama mtu TID ana character, yani yeye mwenyewe maisha yake halisi ana character, yana story. Ndio maana watu wanapenda hivi na hivi. Kwa nikasema hii character nikiiweka kwenye Jua Kali watu wataenjoy. Yaani ni mtu tu mwenyewe anaweza akawa hata sio muimbaji, akawa sijui nani sijui nani, lakini nikipenda namtumia.
Okay.
Swali la msingi, swala hili la kutumia watu maarufu kwenye kazi za sanaa kwa waandaji wa filamu limekuwa ni swala kubwa, na sio Tanzania tu, duniani kwa ujumla.
Na pengine umezungumzia swala la kwamba character, unafikiri kwamba kwa character ambayo anayo TID huwezi kuipata underground, huwezi kwenda sehemu ukafanya labda ukafanya mashindano ukawapata watu wenye ile character, lakini pia waandaji wengine huwa wanamtengeneza mtu kuwa character wanayotaka. Kwa nini unatumia hizo nafasi za characters ambazo tayari ni maarufu na pengine bila kushika watu wengine ambao wanaweza wakafanya vizuri zaidi ya hizo character ambazo unazungumzia?
Yaani inawezekana ukamtafuta mtu na ukampata, lakini kila mtu ana jinsi anavyotaka kufanya kazi yake. Alafu hii ni biashara pia, mwisho wa siku hii sio tu kazi mradi iende. Mwisho wa siku hii ni biashara. Kwa hiyo unapotumia mtu mkubwa pia inakusaidia pia kibiashara, umeelewa?
Kwa hiyo madirekta maana yake mnaangalia hilo pia kwamba ni bora umtumie mtu maarufu ili akuletee biashara badala ya kuangalia kitu ambacho anakifanya kwenye kazi.
Sio no, naangalia kitu anachokifanya. Ndio maana nimekwambia hivi, naangalia character. Ingekuwa hana huo uwezo nisingemweka. Alafu tunaangalia vitu vyote. Unaangalia biashara, unaangalia pia na kazi yenyewe. Mimi hata uwe star wa aina gani, kama character yako haikuruhusu kucheza, hutocheza. Hata uwe unaweza kuniuzia mimi kiasi gani, kama ukionekana unacheza uko nomo. Sasa nikuweke wa nini? Nitamchukua yule underground, ataplay nafasi itaenda, kwa sababu story yetu ni kubwa, ina watu zaidi ya wasanii 46. Kwa hiyo mastaa nimeweka karibia 14 tu, wala hata wazidi. Karibia 20 na kitu, wote ni watu ambao hawajulikani, kwa sababu nyinyi mnawajua, ndio maana mnashangaa, lakini na watu zaidi ya 20 hawajulikani na wako kwenye Jua Kali.
Okay, tumalize au sio?
Mimi nafikiri thanks for your time. Labda chochote cha mwisho kumalizia na mashabiki zako, wategemee nini kuna Jua Kali na vitu vinavyokuja kutoka kwa Lamata.
Burudani, burudani, burudani. Yaise, mimi mwenyewe ni shabiki wa Jua Kali. Nimeandika, nimedirect, nimeproduce. Naipenda balaa.
Kuliko Kapuni.
Eh?
Kapuni inaziliwa.
Yaani sijui nikwambieje. Yaani Kapuni is mine, Jua Kali ni ya kwangu, lakini kila siku unavyozidi kukua unazidi kukua. Kwa hiyo Jua Kali ni kubwa zaidi ya Kapuni kwa sababu kila unavyozidi kukua mimi mwenyewe nazidi kuandika kitu kikubwa zaidi.
Nashukuru sana kwa time yako Lamata.
Thank you.